Waziri Jafo ameyasema wakati wa shirika la elimu Kibaha likifanya maadhimisho hayo ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa shirika mnamo mwaka 1970. Ni vema sasa uongozi wa shirika hilo kwa kushirikiana na wafanyakazi wake kuendelea kuboresha utoaji wa huduma zake katika idara ya shule ya msingi, shule ya sekondari pamoja na utoaji wa huduma za afya zenye ubora katika hospitali ya rufaa ya Tumbi.
Kama kuna tabia ya umimi, acheni tabia ya umimi ya kuwasafoketi watu wanashindwa kufanya kazi vizuri. Hili ndio jambo kubwa la kulifanya. Mnapofanya tathmini ya miaka 50, lazima muangalie yapi yanatakiwa yanaboreshwe zaidi kwa ajili tusonge mbele. Manake hapo message sent and delivered for action. Nendeni mkayafanyie kazi haya.
Huduma bora kwa wananchi. Wananchi wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado ni maskini, wanategemea sana hospitali ya Tumbi. Hospitali ya Tumbi inatibu mpaka hata kutoka Dar es Salaam. Sasa tukiwa na huduma ambazo sio nzuri sana, maana yake ni kwamba Watanzania wengi sana wakiwemo na wanapwani tutakuwa hatujawatendea haki.
Awali akielezea utekelezaji wa kazi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na shirika hilo tangu lilipoanzishwa, kaimu mkurugenzi wa shirika la elimu Kibaha Robert Shiringi amesema taasisi hiyo imekusudia kuongeza utoaji wa huduma zake kwa jamii katika maeneo ya afya pamoja na elimu, huku baadhi ya watumishi wa shirika hilo upande wa hospitali ya rufaa ya Tumbi wakielezea kuongezeka kwa ufanisi wa utoaji wa huduma katika kipindi cha miaka ya mwanzo ukilinganisha na sasa.
Ya shirika la elimu Kibaha, miradi mingine miwili ya uzalishaji mali ilianzishwa. Miradi hiyo ni ule wa shamba la ng'ombe wa maziwa na mradi wa shamba la kuku wazazi kwa ajili ya kuangua vifaranga.